21 ndio imebaki, ni sanduku na mboga basi. Huyu mtu anawachia watoto shida, kwa sababu madhabahu za kwenu zinasema aende awache watoto. Unanielewa? Sasa kama watu wangeelewa kujua madhabahu ni nini, kusema ndio tumerogwa. Mimi sikatai kama uchawi huko, uchawi huko, lakini uchawi utashika mahali kuna maagano, agreement. Ukisoma Biblia Isaya 28 hapo 14 inasema kwamba walipatana, waliweka maagano na kifo. Unapata? Sasa wale watu ni wajanja. Hata juzi nilikuwa nazungumza Mbololo, nikawaambia unajua watu wasipofundishwa neno la Mungu mpaka waelewe, hao watu watateseka, kwa sababu wale watu walioweka maagano ni kama babu zetu. Unapata? Na wao ukisoma Biblia inasema kwamba shida ikikuja haiwafikii wao, inaenda na wajukuu hapa ama iende na watoto wao. Sio, unanipata hapo sasa? Ukirudi katika Mwanzo pale kwa Abraham, Haran na Ibrahim na ile ndugu yake mwingine, Tera hakufa, Haran alikufa. Kwa hivyo Tera ni mtoto, Tera kijana yake ni Haran. Haran alikufa mapema akawacha babake. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima uelewe madhabahu. Haran alikuliwa na hiyo madhabahu. Na ukifuata Biblia usome hapo vizuri, unakuta Haran alizaa kijana anaitwa Lutu. Haleluya. Ili hili jina, hii jina iondolewe. Ndio unakuta watu saa hii wako na mateso, kwa sababu saa hii unazaa mtoto kwa kuvendeo. Unataka kuzaa mjomba yako, unataka kuzaa anti yako, unataka kuzaa dada yako, na pengine huyu dadako unamzaa, yale majina haitakiwi, inaondolewa katika register, ili hapa chini kusije kuzaliwa mtu kama pale chini. Nataka kufundisha vizuri uelewe, ili hii ukoo ya Ben Harani isibaki. Kuna mtu amenielewa hapo sasa? Haleluya. Nahori na Harani na Abraham, Biblia inasema kwamba hawa ni watoto wa Tera, lakini pale juu kuna Haran na Haroni na Abraham. Sasa ili Mungu aondoe hili jina, majina yale ambayo yalikataa mambo ya Mungu, wale watu walikaa katika miungu, wale watu ambao maisha yao hawataki mambo ya Mungu, wanataka miungu. Pengine utaitwa jina la mtu ambaye aliyekufa ama aliyepotea. Sasa sasa wewe tunakuita ili jina hili lisipotee. Unanipata? Sasa wewe utaita mtoto wako hilo jina, hili jina, huyu jamaa kama ni kijana mmemwita, huyu kijana hatafanya nini? Hataoa, takama nsolo. Ili iji kama acha tuseme kwa mfano umemwita Mwawasi kwa mfano. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hataki hili jina lije likusimame pale kuitwaje ashani kwa ni Mwawasi. Inaondolewa. Sasa wewe utakuja kusema shiri shivenyi jisekelaga jedeka isha huyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Najua kuna mambo mengine nazungumzaga mpaka sio kama watu wataelewa ama hawaelewi. Kuna mahali tena nikafanya huduma, hata wameshawahi kuja hapa. Dada yake, ndugu yake wamekuja mpaka hapa. Hai! Mtumishi wa Mungu tumemleta huyu. Na jamaa yako si ati ni mchache mchache. Jamaa ako na pesa na hataki kuoa. Bwana asifiwe sana. Hata akioa anamaliza na bibi kama wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, yeye anataka kupika mwenyewe.
Na mwanamke wanaanza kukorogana, oh, kwa nini unapika mwenyewe na mimi kwani ulilioa? Anasema mimi napika mimi mwenyewe, si hata nimekudharau wewe, ngojea nikupikie. Mwanamke hataki. Sasa wakakorogana, wakawachana. Walipoachana, jamaa pesa ako nazo na gari nzito, wakuja hapa sasa, ile kuna sijui nini nini. Mwisho wake sasa akaanza kuambia wanadake, sasa ile utakuwa unapika mpaka lini? Mimi ni maisha yangu. Kwa nini unakuja kuangalia nyumba yangu? Angalia yako. Unanipata? Mwisho wake nilipoendelea kufundisha, kamwambia unajua shida ya huyu jamaa imetoka wapi? Umasara wake oko na mka. Hayo deka na mkatuo kanya na nomo nuko kideka. Alafu ndio mkazaa huyu. Wacha huyu huyu sasa hapa juu tena umasara wake. Hayo umasara ndio loboe. Alafu huyu wa pili hayo odekanya na mkokanya na huyu sasa kwani mimi nakufundisha mambo ya madhabahu. Kwanza huyu mlimuita ili jina lisipotee. Na hivi saa hii kwa sababu hili jina hapa juu liliandikwa hili na shefu tu. Sio mnaelewa? Hili jina lilifanya nini? Lilifutwa katika anga na katika rejista ya Mungu kwamba hii ukoo isirudi kuitwa Beni Mwana. Hii ukoo hii. Sio unanipata? Sasa lazima katika madhabahu na maagano lazima ufundishwe mpaka kuelewe. Ndio ukiomba unatoka.